An Abi Bakrata Nufai bin al-Harith Ath-Thaqafi radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Bakrata Nufai ibn al-Harith Ath-Thaqafi radhiyallahu anhu, annahu, hakika yeye huyu Abi Bakrata, intaha ila an-nabii sallallahu alaihi wasallam, bimaana intaha kwa maana balagha, alimkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala, wa huwa raki'un, Mtume yuko katika rukuu. Annahu intaha ila an-nabii bimaana balagha, alimkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam wa huwa raki, Mtume yuko katika rukuu. Faraka, huyu Abi Bakrata akarukuu kabla an yasila ila safi, kabla ya kujoin katika safu, kabla ya kuunga katika safu. Faraka, akarukuu kabla an yasila, kabla ya kufika, kabla ya kuunga ila safu, yani kuunga katika safu, bimaana amerukuu nje ya safu. Kwa hivyo alimkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu intaha ila nabii wa huwa raki, Mtume yuko katika kitendo gani cha kurukuu. Kwa hivyo alipoingia msikitini anamkuta Mtume yuko katika rukuu. Alichokifanya akarukuu nje ya safu, bi maana kabla ya kujoin katika safu, kabla an yasila ila safu, kabla ya kufikia safu. Wa dhakara dhalika linabii sallallahu alaihi wasallam. Baadaye Bakrata Nufai bin al-Harith al-Thaqafi akamsimulia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadhakara dhalika, yani hilo lipi? Alipiga takbira ihram, yuko nyuma ya safu, nje ya safu, kabla hajafika katika safu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam faqala, akamwambia zadakallahu hirsa, Allah akuzidishie hirsa, lakini wala taud, usirudie. Faqal, akasema bwana Mtume sallam kumwambia huyo Abu Bakrat kwamba jambo ulilofanya zadakallahu hirsa, Allah akuzidishie ile hirsi yako, lakini wala taud, usirudie. Rawahu al-Bukhari katika rakamu hiyo, na Abu Daudi na Nasai Sughra na Kubra na vile vile Imam Ahmad. Na tarjam lahu al-Bukhari rahimahullah biqawlihi babu idha raka'a duna as-saff. Imam Bukhari katika sahihi yake kuna kitabu alafu kuna zile abwab, kwa hivyo akawa ameweka mlango maalum. Mara nyingi watu wa hadithi wanatuambia faqad bawwaba baba, kwamba Imam Bukhari ameweka mlango maalum akasema idha raka'a duna as-saf, endapo mtu ataporukuu nje ya safu, nje, kabla ya kujoin, kabla ya kuingia kuungana kwa safu. Kwa ukirudi katika Sahih Bukhari utakuta katika hali kama hii. Naam, nafikiri hapa ndugu zangu Waislamu kuna jambo la kimsingi inaonyesha ya kwamba mtu anaweza akarukuu nje ya safu. Tukisema nje ya safu, msikitini kaingia, msikiti uko safu 5, 6, 7, lakini kamkuta imamu na maamuma wako katika rukuu. Sasa ile anaingia, basi anaweza akarukuu na yeye yuko nje ya zile safu. Hili ndio nafikiri jambo jipya kabisa ambalo litakuwa linajitokeza katika kisa hichi. Sasa basi, je, jambo hili lina manzili gani? Ukiingia msikitini na unakuta wamerukuu watu, kwa hiyo wewe usisubiri kwamba na mimi nifanye haraka nikajoin pale ni rukuu, bali pale ulipo na rukuu. Sasa ukisha kurukuu, nini kinachofuata? Sasa ndio maelezo ambayo tutayatoa katika kama ilivyokuja katika silsilatu hadithi sahiha. Al-Albani rahimahullah katika silsilatu hadithi sahiha, al hadithi sahiha, huu ni mujallada wa kwanza, al-qismu al-awwal, mujallad al-awwal, al-qismu al-awwal, hadithi nambari 229 ukurasa nambari 453. Akaitoa hadithi ambayo rawahu Imamu at-Tabarani katika Awsat na vile vile Ibn Zubair na wengineo na wengineo na wengineo. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala ahadukum almasjid, atakapoingia mmoja wenu msikitini, wannasu rukuu, na watu wamo katika rukuu, basi falyarka, na arukuu, hina yadkhulu, pale aingiapo, hina yadkhulu, pale anapoingia, thumma, kisha yadubbu raki'an, kisha atambaye hali ya kwamba yuko katika rukuu, hata yadkhula fi safi, Mpaka aingie katika safu. Fa inna dhalika sunna. Naam, itakuwa ni kauli ya sahaba, sio fa inna dhalika sunna, kwani kufanya hivyo ni itakuwa ni katika jambo la sunna. Ni hadithi ambayo kwa maana Ata samia Ibn Zubair ala al-minbar yaqul, kwamba huyu nani Ibn Zubair asema maneno haya, na sahaba anapozungumza kwamba fa inna dhalika sunna, basi inaonyesha kuna ile hali ya jambo lile ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam halina shaka, lilituka na akawa bwana Mtume kama tulivyoona katika ile hadithi ya katika tumsoma sasa hivi Abi Bakrat akamweleza nilifanya hivi, bwana Mtume akamwambia zadakallahu hirsan wala ta'ud. Kwa hiyo maneno haya ya Ibn Zubair aliyotoa kwamba mtu anapoingia msikitini akimkuta imam maamuma katika rukuu, basi na arukuu pale anapoingia, kisha kinachofuata sasa ya dib, kudib kwa Kiingereza wanasema ni kukro, kutambaa. Lakini kutambaa kupi? Rakian, katika hali ya kurukuu. Ina maana hapa amerukuu, kwa hivyo yeye ataenda hivi hivi, haendi amesimama hivi, hivi hivi amerukuu mpaka ajoin katika safa. Inna dhalika minas sunna. Vile vile Al-Albani rahimahullahu akasema ya kwamba wa mimma yashhadu li sihhatihi amalu sahabati min ba'di an-nabi sallam, na miongoni mwa ushahidi ni matendo ya masahaba baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ina maana kuna ashawahidi ambazo ni matendo ya masahaba, minhum Abu Bakr as-Siddiq wa Zaid bin Thabit wa Abdullah bin Mas'ud wa Abdullah bin Zubair. Hawa wote zimenukuliwa athar kwamba walikuwa wakifanya hivyo. Mfano, rawa al-Imam al-Baihaqi an Abi Bakr bin Abdurrahman bin Harith bin Hisham anna Aba Bakr as-Siddiq, Abu Bakr as-Siddiq wa Zaid bin Thabit na Zaid bin Thabit, hawa dakhala al-masjid muthanna, dakhala, waliingia msikitini wawili hawa, wal imamu raki, wakamkuta imamu yuko katika rukuu, faraka wote wawili Abu Bakar Siddiq na nani na Zaid bin Thabit wakarukuu. Wamerukuu wapi? Nje ya safu. Thumma dabba, kisha wakakro, wahuma rakiani, hali ya kwamba wamo katika ile kitendo cha kurukuu, hatta lahiqa safu, mpaka wakajoin katika safu. Hadithi hii kama alivyoeleza shekhe ni hadithi ambayo ni athar, iko katika Sunan Imam al-Baihaqi. Nyingine, an Abi Umama bin Sahal bin Hunayf annahu ra'a Zaid bin Thabit dakhala al-masjid wa imam raki. Anasema kwamba Sahal bin Hunayfi alimuona Zaid bin Thabit siku moja ameingia msikitini akakuta imamu yuko katika rukuu, famasha hatta amkanahu an yasil safi wa huwa raki, akaenda lakini kwenda kwenyewe ndio kule kukro, akaenda mpaka akajoin na safu, lakini yuko wa huwa raki, yuko katika rukuu. Kabbara faraka thumma dabba wa huwa rakin hatta wasala as-saf. Nasema kabbara faraka, Allahu akbar, akarukuu kisha dabba akakro, hali ya kwamba wa huwa rakin, sio anakwenda wima wima, rakin, hali ya kwamba amerukuu mpaka akajoin katika safu. Kisha ushahidi mwingine ni hadithi ya Zaid bin Wahab qala, anasema kharajtu ma Abdullah, safari moja mimi nilitoka pamoja na Abdullah, yani Ibn Mas'ud, min darihi ila almasjid, kutoka nyumbani kwake tunaelekea wapi? Msikitini. Falamma tawassatna almasjid, tulipofika katikati ya msikiti, raka al-imam, imam Allahu akbar, akarukuu. Anasema fakabbara Abdullah wa raka'a wa raka'tu ma'ahu, Abdullah bin Mas'ud akakabiri akarukuu na mimi nikarukuu pamoja naye. Thumma mashaina, kisha tukatembea, lakini rakiina, tuko katika rukuu, hatta intahaina ila safi, mpaka tukajoin tukaifikia safu. Hina rafa alqaumi ruusuhum, wakati ambapo watu Wanyua vichwa vyao juu. Falamma qada al-imamu as-sala, imamu alipomaliza kutoa salamu swala, kumtu, nikasimama, wa ana ara anni lam adrik, mimi yani nani huyu Zaid bin Wahab anasema nikasimama, lengo la kusimama ni kutaka kuilipa ile rakaa, nikahisi kama nimeikosa. Anasema fa akhadha Abdullah biyadi wa ajlasa, Abdullah bin Mas'ud akaukamata mkono wangu akaniweka chini, kaa chini. Thumma qala innaka kad adrakta, ile rakaa umeipata wewe. Kwa kweli shawahidi ziko nyingi, shekhe kazitoa zinafika 7, hatuwezi kuzimaliza zote kwa sababu ya muda. Almuhimu hii ilikuwa ni faida. Sasa mara nyingi watu wanapokuwa na ugeni wa dini wanaanza kustaajabu, hii tena umesikia leo, leo kali, yani hati imenirukuu nje ya swafu alafu ni kro, bwana nyie acheni. Sasa mbona ziko riwaya au athari nyingi zimekuja, masahaba walifanya hivyo, kama tulivyoona kwamba Abu Bakar Siddiqi, Zaid bin Thabit, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Zubair. Sasa wewe na sahaba nani anajua dini zaidi? Yaani mtu anajifanya kwamba yeye hata ile dini anaionea uchungu swala yake, anajifanya yeye ni ile too much no, yani unajuaje mimi ni rukuu nje ya safu, yani nahisi kama ni something not hivi ndio tulivyo Waislamu. Sasa mtu kama una hoja, simamisha hoja kwamba hiyo bwana haifai kwa sababu kuna riwaya nyingine, lakini sio swala la mtu wewe mwenyewe tu interest yako haikukupendeza hii ukasema hakuna swala hilo. Dini hii ndugu zangu Waislamu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bada dinu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada, dini ilianza ngeni na itarudi kuwa ngeni kama ilivyoanza. Washangaa tu siku zote, wewe washangaa na hii imo na hii imo, siku zote kaza kushangaa tu na hii tena hii bwana ni kinehi, yani kuna nehi na kinehi, hii tena kinehi. Naam, tunamaliza kitabu chetu. Qala Sheikh Ibn Baz rahimahullah, amesema Ibn Baz katika Majmuu Fatawa wa Maqalat Mutanawwi'a mujallada wa 12, anasema alwajibu ala almusallina, ni wajibu kwa wasaliji, iqamatu sufufi, kunyoosha safu, kuweka sawa safu, na vile vile wasadd alfarj, kuziba mianya, bitaqarub, kwa kukurubiana, wasadd alfarj, na kuziba mianya au uwazi, bitaqarub, kwa kukaribiana, wa ilsaqu alqadamu bilqadam, na ni wajibu kwa wasaliji ni kukutanisha wakaziweka pamoja nini, mguu kwa mguu, yani ile hali ya kwamba unyayo wako ukutane na unyayo mwingine vishikane, lakini min ghairi adha min ba'dihim li ba'd, pasipo na kuudhiana watu wao kwa wao. Mahalu shahidi hapa ndugu zangu Waislamu, watu wengi wanafahamu vibaya au wana misinterpret kwamba suala la kukutana miguu au kushonana miguu basi inakuwa ni suala ambalo ni kama nguzo kubwa katika swala. Kwa hiyo mtu saa zote anahangaika mguu wake kukutanisha na mguu mwenziwe mpaka swala inamalizika. Yeye yuko hivi tu, papa papa, anamtimba mwenziwe kidole cha nchi cha waza, na yeye huko, yani anaudhi kwa kweli. Hao hamjakutana na watu kama hao, yani kafahamu kwamba kukutanisha basi. Saa nyingine mimi huwa nakimbia, akile basi anasogeza hivi, ananifuatisha tena. Sasa sio ananikanyaga. Sababu yangu moja anasema mimi siku moja nilimtimba mtu kamsaga. Kwa Sheikh Ibn Baz anasema tusiudhiane hivyo, sawa miguu ikutane, lakini sio namna hiyo tena, karaha, tusiudhiane jamani. Anasema walwajibu ala al-imam, na ni wajibu kwa imamu tanbihuhum ala dhalik, watanabahisha nani maamuma, wapa hii habari kwamba jamani, kama zilivyokuja riwaya mbalimbali. Na vile vile waamarahum biiqamati sufuf, wajibu juu ya imamu kuamrisha maamuma kusimamisha swala, yani kunyoosha safu, watarasu fiha, na ziwe za shonana hizo safu, kuwe kusio kuna zile alkhalal. Almuhim, maimamu wana wajibu huo. Nafikiri hili tulielezea vya kutosha juu ya kwamba maimamu wanawajibika katika suala hili la kabla ya Allahu Akbar, wazipange safu na waambie maamuma zao kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya. Wa ala kulli muslim, Bali ni wajibu juu ya kila Muislam an yulahidh lahidh man hawlahu, an yulahidh, yani kumkumbusha, kumremind yule ambaye alikuwa pembeni mwake. Kwa maana umeona mwenzio yuko mbali na wewe kuna mwanya, unamlahidh, yani unamkumbusha sogea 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 kidogo. Hatta yataawanu jami'an ala iqamati saf, mpaka wote wasaidiane katika suala la kusimamisha, suala la kunyoosha safu, wasadd alfaraj, na kuziba zile sehemu zile za wazi. Wallahu waliyu tawfik. Mwisho wa Ibn Baz. Maneno hayo unaweza kuwakuta katika Majmuu Fatawa na maqalati haya. Kwa hiyo mpaka hapa ikawa tumemaliza kitabu chetu hichi cha ujubu tasfiyati sufufi fi sala, wajibu wa kunyosha safu katika swala. Sasa mimi nilikuwa na swala kwa wale wanao vitabu, kwa wale ambao wanao vitabu, sijui mnakumbuka hichi kitabu tumekisoma kwa muda gani? Nakusudia tumeanza lini? Tarehe mwezi wa 8. Sasa naam, ni kweli kitabu hiki tulikianza kukisoma tarehe 31, ilikuwa siku ya Jumamosi mwezi wa 8 miladia, ambayo ilikuwa ni mwezi wa Safar Hijria. Kwa hiyo leo tarehe ngapi? Tarehe tuseme tarehe 2 mwezi wa ngapi? Wa 11. Kwa hiyo muda gani tumekitumia? Na mwezi au miezi miwili? Na miezi miwili.